Yo, fanyeni kazi, acheni kuibia vya watu. Ningekukamata. Ah, vijana.
Karibu.
Hey baby, nilikuamini sana, kumbe ni mchepuko tu.
Karibuni.
Asante, asante.
Habari zenu?
Salama kabisa.
Habari dada. Salama, karibu. Habari kaka. Karibu. Dadi wangu naambie.
Kama kawaida.
Ndio bosi mwenyewe.
Eh, ndo bosi.
Namuona. Karibuni sana, mjisikie mko nyumbani.
Nashukuru. Eh bana, ndo mwenye nyumba.
Sawa sawa.
Ndo mwenye nyumba jamani, karibuni.
Sawa. Dada, nyumba tumeiona. Dadi ametuonyesha mazingira yote, kiukweli imetuvutia.
Nafikiri dalali ameshaelekeza kila kitu kuhusu nyumba yangu. Basi hamna shida, ni nyie tu bosi, nawasikiliza.
Kiongozi, kwanza nilikuwa nimesahau kitu kimoja. Unaona hii nyumba ilipo na huduma za kijamii ni karibu sana. Pale kuna shule, kwa juu yake pale tena kuna zahanati. Huduma za kijamii masaa 24.
Yeah.
Oa baba mtwe,
Ambie mama mtu.
lile bata la majuzi kati lilikuwa so poa mwanangu, yaani nilizima mwanangu. Oa paka dogo ndo alikuja kunichukua mwanangu. Haki ya Mungu so poa yani.
Mama mtu we, sema kuna sometime na force maji afu yawezi. Niliamua kusikilizia tu, si unajua hata tungezima wote nani angembeba mwenzie? Mama mtu sema bata ilikuwa makini, hebu Yesu uliona au?
Kiongozi, nadhani ushaongea na mwenye nyumba. Kwa kinachotakiwa sasa hivi tuingie kwenye ofisi ya mtaa ili taratibu zingine zifuatwe. Unaonaje hapo kiongozi?
Mke wangu, mimi naona huyu dalali maneno mengi sana.
Niambie mume wangu.
Tufuate utaratibu tumalize, si ndio?
Ndio mume wangu. Hata mi pia naona kulingana na muda wetu umetuacha sana. Mi ningeomba tu dada pale na dalali wetu tuelekee tu ofisi za mtaa jamani, si ndio hivyo?
Hamna shida dada, naomba niingie ndani nibadilishe nguo tuweze kutoka.
Nilikuamini kwa moyo wangu wote, nikakupenda hadi nikasahau wote, nikapambana na dunia kwa ajili yako, kumbe moyoni ulikuwa na mwingine wako. Nilikupa kila kitu bila masharti, ukawa wa kwanza wa mwisho wakati. Lakini leo nimeshika ushahidi, unashika mwingine kama si uchawi ni nini? Kumbe ni mchepuko tu. Mapenzi yangu kwako hayakuwa kitu, ulinichezea kichwa kama mtoto mdogo, ulinipotezea kama karatasi kwenye moyo. Ni mchepuko tu.
Wanamlamu vipi, mbona mmekuja kinyonge hapo hapa kingi? Kulikoni unakuja kinyonge kinyonge, sisi tunakufikiriaje hapo?
Ni maamuzi tu bwana Mlamu, unajua mazingira yetu tunayoishi ni magumu sana, kwa hiyo sometime akili lazima isense. Kwa hiyo nimeamua tu jiposition kinamna hii.
Hey, hamna noma. Osagala.
Onesa.
Wa familia, nielekeze mwanangu.
Maelekezo fresh kabisa, yani maelekezo yametiki.
Afu mbona umekuja umechenji, afu kinyonge mshamba kakusanukia nini?
Yani sio poa familia. Yule mshamba ni kibonge mwepesi, yani ilibakiwa nusu anisanukie.
Wa mamtwe, mbona siwaelewi mnachokizungumzia, mnaniacha njia panda vipi?
Wa baba mtwe, Jitulize.
Au sio? Hamna noma.
Wa bwana Mlamu. Wa Mlamu. Wewe na sister yake vipi? Yaani wewe na mtu wako mbona kama muelewani? Yaani mnazingua sana. Yaani kitu kidogo tu mnachenjiana kishamba hivi. Ah, sister yake umezingua sana.
Wa familia, mimi na shemeji yako tunajuana. So sitaki kuleta kamdomo. Kila kitu kimeenda tulipopanga.
Uhakika japo changamoto zimejitokeza kidogo, maana hii ni kazi kama kazi zingine, kwa hiyo changamoto hazikosi. Ila nini? Sema ndizi.
Ndizi au vipi? Haina noma dogo lake.
Sema nini tubaruze.
Kama uliamua kuondoka, uliondoka bila neno, uliacha mlango wazi na moyo umevunjika.
Wakati nipo shule, mwalimu wa taaluma aliniita, anadai kuwa anakupigia simu upokei. Kikubwa ni kwamba ada inatakiwa.
Ni kweli mdogo wangu John, simu ya mwalimu nimeiona, lakini sijaipokea kwa sababu mambo yangu hayakuwa sawa. Naomba umwambie mwalimu anivumilie, ndani ya hizi siku mbili tatu nitakuwa nimeshapata ada, nitakupa upeleke. Na pia kuhusu hilo mimi mwenyewe nitamtafuta, nitaongea naye. Sawa mdogo wangu John?
Sawa dada, nimekuelewa.
Kweli John, kuna kitu nimekumbuka mdogo wangu. Kati yako wewe na shemeji yako nini kinaendelea?
Hakuna kinachoendelea kati yetu. Halafu dada, ni mara ngapi nishakataa kuniuliza habari za huyo mtu wako?
Mdogo wangu, sijakuuliza kwa nia mbaya, wala sikuwa na maana mbaya.
Halafu sipendi unihusishe kwenye mambo yako na mtu wako.
Sawa, haina shida.
Sister.
Habari yako?
Salama, vipi?
Safi tu. Kwa majina ni Geoffrey Kipompo aka Ensa Mwajira Miamba. Naomba kujua jina lako. Kama utajali.
Oh, naitwa Epi.
Jina zuri sana kama mwenyewe ulivyo mrembo. Happiness. Sorry, you can give your contact?
Oh, sawa Kipompo. Ila kama ni mazungumzo ya muhimu, unaweza tu kaniambia kwa kuwa tumekutana hapa.
Epi, usijali, kuna sehemu nawahi, ila ukinipatia namba yako nitakutafuta ili tuweze kuongea zaidi.
Okay, sawa.
Happiness, thank you.
Usijali.
Yeah. I know, baby. Sijui mbona bado nakuwaza, hata kama uliamua kuondoka, uliondoka bila neno, uliacha mlango wazi na moyo umevunjika. Nilikuuliza kosa langu ni lipi, ukaniambia si wewe ni mimi, lakini moyo haukuelewi, kila kona ya nyumba bado ni wewe. Nikikumbuka kicheko chako najiambia pengine bado utanikumbuka.
Mbona sikuelewi? Jasho linakutoka, shida nini?
Mke wangu, huko nilikotoka, wewe acha tu. Da. Nikae kwanza.
Mfanye hivi. Ehe, huku ulikotoka kuna nini tena?
Mke wangu, hem niletee maji ya kunywa kwanza.
Haya, maana inaonekana ulikotoka kuna mazito. Haya baba, hapa maji.
Ma Jackson.
Abe.
Naomba unipatie maji ya kunywa.
Sawa.
Ma Jackson.
Abe.
Dorcas yuko wapi? Mbona simuoni mezani?
Dorcas aliniaga mchana, anaelekea kwa rafiki yake kujisomea. Hajarudi hadi sasa hivi.
Mke wangu, hii tabia imeanza lini?
Samahani mume wangu. Ni leo tu imejitokeza, si kawaida yake.
Sawa. Lakini mke wangu, watoto wa kike wanahitaji uangalizi mkubwa.
Geoffrey.
Naam kaka.
Mdogo wangu, toka nimerudi hujanipa mrejesho wowote wa biashara.
Kaka, usiwe na wasiwasi. Biashara iko vizuri.
Basi sawa. Kama Mungu akisaidia kesho takuja dukani.
Haya sasa, niambie.
Mke wangu, katika pitapita zangu mara nikakutana na kijana kaniparamia, kaniwekea kitu mfukoni. Kuja kuangalia, si nikakuta ni wallet yangu. Hata siamini mke wangu.
Acha basi. Yaani mwizi akuibie, akurudishie. Hii inakuja akilini kweli? Wewe niambie vizuri kwamba ulikuwa wapi mpaka ukaanza kukimbizwa.
Kwa hiyo mke wangu niamini.
Wewe unahisi nitakuamini? Kama marais wenyewe hawaaminiani, mimi ni nani nikuamini? Ha?
Wewe unahisi nilikuwa wapi?
Ulikuwa kwa mawara zako. Maana mtu mpaka anakimbia anatokwa mna mijasho. Wewe umefumaniwa na mke wa mtu we. Sio bure.
Ah, ulinipa mawallet. Mbona acha kunichanganya basi naye mke wangu.
Na kuchanganya unanichanganya.
Anyway, nikwambia wallet hii hapa nimeipata niliyokuwa nimeibiwa. Unielewi. Ah, nikwambieje ndo nielewe?
Sasa ni muda gani tangu uibiwe wallet? Ni muda umepita. Halafu huyo huyo mwizi aliyekuibia akurudishie, halafu asikukabidhi mkononi, akurudishie mfukoni. Kweli?
Ah, kama mwanamke mbona sio muelewa?
Nisikilize nikwambie kitu kimoja mume wangu. Shida ni kwamba unataka kuniona mimi sina akili. Hata kama sijapata elimu kihivyo, naelewa. Sawa? Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Sawa? Tusitake kuchanganyana. Kama ni wale kina uwezo wa kuazima kwa mtu yoyote, ili mradi tu nikamdanganye mke wangu nyumbani.
Oh, kwa hiyo wallet kwako ni ngeni?
Wallet zinafanana. Wewe sema vizuri ulipokuwa, mimi usitake
Nisikilize mke wangu, acha kunichanganya.
Kwa hiyo nimeshachanganywa na wewe unataka kunichanganya.
Tunachanganyana. Tunapata nini? Mkorogo.
Oh.
Yaani mwanaume ni wa ajabu sana. Sijawahi kuona. Safari hii sitokuvumilia aisee.
Ondoka. Kwani mimi nakubembeleza?
Hivi yeye ananionaje? Mwizi. Aibe alafu arudishe. Anataka kucheza na akili yangu. Ananiona mimi mjinga kabisa. Ila atanieleza vizuri. Nasema utaniambia vizuri. Weka huko ndani utasema tu. Nakuja huko huko.
Lakini pia naomba mjiandae, muda wote tahamia nyumba mpya.
Wow, baba, tunahamia nyumba mpya. Ipo karibu na shule.
Usiwaze mwanangu, usafiri upo.
Kaka, lakini hizi taarifa za ghafla au kuna tatizo?
Ah, shemeji, ni kweli zimekuwa za ghafla, lakini hizi taarifa zilikuwepo toka awali. Sema tu sikuhitaji kuwafikishia mapema, nilihitaji iwe kama surprise kwenu.
Ah, shemeji, mwenyewe nimefurahi sana. Taarifa hizi ni nzuri sana. Kuhamia nyumba nzuri haina noma.
Kwa hiyo mjiandae.
Baba Daudi,
Unasemaje?
ina maana mimi muda wote nakuita unisikii?
Wewe Mama Daudi, usiendelee kunichanganya. Haya, narudi kwa mawalo ulioniambia.
Haya, kama ndo umeamua hivyo nenda. Nenda. Shida nini na wewe?
Kwa mama, babu umemfanyaje?
Wewe unataka ujue nini? Naomba usitaki kunichanganya Daudi. Babako anichanganye na wewe unichanganye. Hebu kwenda chumbani ukatulie.
Mama, sawa mimi ni mtoto ila nina haki ya kujua kinachoendelea humu ndani.
Ama kweli siku zote mjusi hazai nyoka. Kwa hiyo nataka ujue kinachoendelea humu ndani. Subiri baba yako aje, atakwambia kinachoendelea.
Nisamehe tu bure mama wangu.
Usinililie leo, ulikuwa wapi jana? Wakati nkihangaika kutafuta hela, wewe ukihangaika kutafuta mwanaume mpya.
Oh wow, my beautiful sexy mom, tell me my princess.
My love.
Poa queen.
Vipi ji wangu, unaelekea wapi sasa hivi?
Unaona huu mguu unaelekea kwa Abduli.
Aha, hata mimi pia kuna sehemu naelekea.
Okay, lakini jamaa kuhisi chochote.